Naam, mtazamaji, zimepita dakika 3 baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Kwanza kabisa naanza kwa kutuma salamu za mwaka mpya. Happy New Year. Natumai umeanza mwaka wako vyema. Wangu kidogo ulikuwa na tashwishi, nakumbuka mara ya mwisho tulipokutana mafua yalinilemea, lakini maombi yenu yamefika. Kwa hivyo tunaadhimisha mwaka mpya kwa afya nzuri na ninafurahi sana. Shukran sana kwa maombi yenu na kukaribisha kwa taarifa za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunaangazia utendakazi katika kaunti katika mwaka uliopita tunapofungua ukurasa mpya. Je, unakumbuka ahadi zilizotolewa na gavana wako mwaka 2016 na je, alitekeleza? Je, unakumbuka ahadi ulizopewa na gavana wa kaunti yako mwaka 2016 na je, tunapoulaki mwaka mpya, unakumbuka iwapo alitekeleza ahadi hizo? Iwapo hakutekeleza, tutumie jina lake na jina la kaunti yako kupitia nambari 22155. Pia unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Iwapo alitekeleza au iwapo hakutekeleza, tutumie jina lake na jina la kaunti yako na utueleze ni ahadi gani ambayo hakutekeleza, na tutakuwa tuna wajuzi studioni ambao watatueleza iwapo ahadi hizo ambazo hazikutekelezwa zitaweza kutekelezwa mwaka huu. Studioni ninaye Dismas Mokua ambaye ni mjuzi wa masuala ya kisiasa. Hujambo?
Sijambo.
Happy New Year.
Happy New Year.
Mwaka wako umeanza vipi?
Uko sawa kabisa.
Unafurahia?
Nina furaha tele.
Kaunti yako ni gani?
Kaunti yangu ni Kisii.
Ili ahadi
Hata sina habari, sijui kama kulikuwa na ahadi ambazo zilipeanwa.
Tunajua ni mwaka wa uchaguzi, tutakuwa tukiangazia iwapo ahadi ambazo hazikutekelezwa mwaka uliopita iwapo zitatekelezwa mwaka huu au tutakuwa tunapewa tu ahadi za uongo. Katika studio zetu jijini na Mombasa tutakuwa naye Hamisi Mboga ambaye ni mjuzi wa masuala ya ugatuzi. Tutumie maswali yako, maoni yako na hisia zako kuhusiana na utendakazi katika kaunti, na tutakukiangazia hayo yote katika taarifa zetu za Jukwaa la KTN hii leo. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, lakini kabla ya kuingilia mahojiano ya leo tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari, ambapo baadhi ya viongozi wa dini wanaitaka seneti kupitisha mabadiliko katika sheria ya uchaguzi jinsi yalivyopitishwa na bunge la taifa. Viongozi hao wanasema kuwa msimamo wao ni kwamba wanaunga mkono swala la kutumia teknolojia katika uchaguzi, lakini wanasema kuwa lazima njia mbadala ya kufanikisha uchaguzi iwepo.
Acted in its wisdom to amend the electoral law to provide for manual register usage in case the BVR fails. This to us was a fair approach to a scenario where man-made machines fail to achieve intended objective. This organization therefore supports the usage of manual register as a backup to be used in a case of technological failure by BVR to avoid delayed electoral process.
We are saying this is only natural that you have a backup just in case it fails, meaning we are for the two, technology and the backup. That's all we are saying. We are not refusing anybody, or what we are saying that do not shut anybody, any voter out because of what is obvious.
We should have an alternative, because even if in your house and your cup has broken and there is tea there, you need to take tea. You can use the calabash, you can use a glass, you can use anything to get you what you wanted. So what we are saying, even those who are saying they don't want this kind of a backup, they should come out also with a solution and say this is what we think the solution would be for people to vote, and all those who are in the village who cannot really be accessible to the electronic voting can also vote.
Katika taarifa nyingine ni kwamba seneta wa Mombasa Hassan Omar sasa anadai kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa imekuwa ikifuja kiasi cha hadi shilingi bilioni 1 kupitia ukusanyaji wa taka. Omar ambaye anaazimia kuwania kiti cha ugavana kilicho chini ya uongozi wa Hassan Joho katika kaunti ya Mombasa anadai kwamba kampuni iliyotwikwa jukumu la ukusanyaji ushuru ilipendelewa. Sasa anataka uchunguzi kufanywa na hatua kuchukuliwa dhidi ya washukiwa.
County government irregularly allocated the contract for the collection of garbage through single sourcing in contravention of the Public Procurement and Assets Disposal Act 2015 to a company whose directors are believed to be close associations or confidants of the county governor. Two, that the said company has irregularly paid a sum of Kenya shillings for garbage collection. In fact, the other figures put it at 42 million a month, which will take the sum way above the 300 million. But I quote this sum because this is the sum, the award sum, that is further supported by the Auditor General's report for the year ended 30 June 2015. Thirdly, that it cannot be demonstrated as to how the annual payment of the sum of Kenya shillings 300 million was arrived at as payment to the said company, as the procedure for procurement for such services was not followed.
Katika taarifa ambayo huenda ni ya kuridhisha ama itakuridhisha wewe ni kwamba mashine ya kutibu saratani iliyoahidiwa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi itaanza kutumika katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Balozi wa India nchini Kenya Suchitra Durai amesema mashine hiyo ya kisasa itatumika kuwatibu wagonjwa wa saratani mbalimbali. Akihutubu wakati wa maadhimisho ya miaka 100 tangu kuzinduliwa kwa muungano wa Hindi wa Kutchi Gujarati katika hekalu ya Mungu kwa jina Ram, balozi huyu amesema serikali ya India itaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Kenya ili kuyainua maisha ya kila mmoja. Aliongeza kuwa takriban shilingi bilioni 1.3 zimetolewa ili kusaidia kufufua kiwanda cha Rivatex mjini Eldoret.
Largest trade partners, and we are also the second largest investor in Kenya. So we have these excellent relations in the trade, economic, political side. We have a very good, vibrant Indian origin community, which continues to act as the link between India and Kenya. A lot of Kenyans go to India for business, for medical treatment, and for education. And we offer about more than 100 short-term training slots in many areas. And these are very popular. This is called the ITEC, the Indian Technical and Economic Cooperation Program. Plus, we offer 56 university-level scholarships also in many areas.
Naam, tunakumbuka jinsi wagonjwa wa saratani katika hospitali ya Kenyatta walivyopiga foleni mwaka uliopita wakingoja kupokea huduma za matibabu. Wengine wakaambiwa watapokea matibabu mwaka huu, wengine mwaka kesho. Tunatumai mashine hiyo itakuwa ni yenye kuleta afueni. Na katika taarifa nyingine ambayo ni yenye kuleta afueni ni kwamba wauguzi katika kaunti ya Taita Taveta wamehiari kurudi kazini baada ya serikali ya kaunti hiyo kuahidi kulipa marupurupu yao ya takriban shilingi milioni 8. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa wauguzi kaunti ya Taita Taveta Boniface Mrashui, serikali ya kaunti imekubali kuwalipa marupurupu ya usafiri, marupurupu ya kufanya kazi muda wa ziada, kuwapandisha daraja pamoja na kuwaajiri wauguzi zaidi. Wauguzi hao wamekuwa kwenye mgomo kwa muda, lakini sasa wamekubali kusitisha mgomo na kufanya mikutano ya kila mwezi na serikali ya kaunti ili kuboresha huduma za afya. Mkurugenzi wa afya kaunti hiyo Daktari Joseph Lugedi amesema wauguzi 40 zaidi wameajiriwa. Takriban shilingi milioni 40 za ujenzi wa taasisi ya mafunzo ya matibabu kaunti hiyo pia zimetengwa.
So far tumefikia makubaliano fulani na serikali na upande wake imetimiza kati ya mengi yale mambo ambayo tulikuwa tumeyapendekeza katika mapatano yetu ya tarehe hiyo, na ni kwamba wauguzi wamelipwa marupurupu yao katika sub county zote za Taita Taveta kuanzia leo asubuhi, na tumeconfirm ama tumehakikisha kwamba wamelipwa.
Kuna mpango ambao tulifanya ili wagonjwa wale wanahitaji matibabu hasa emergency services wamekuwa wakienda kwa vituo kadha kama St. Joseph Hospital hapa Voi, kuna hospitali nyingine River Jordan, alafu kuna vituo zingine kule Wundanyi na Taveta. Kwa hiyo wale wamama kama wamama walikuwa wanataka kujifungua wamekuwa wakiendelea kupata matibabu.
Mtazamaji, leo katika sehemu yetu ya swala nyeti tunatathmini utendakazi katika kaunti mwaka huu ambao umepita, na tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unakumbuka zile ahadi ambazo gavana wako alizitoa mwaka uliopita na alitekeleza ahadi hizo? Iwapo hakutekeleza na iwapo alitekeleza, tutumie jina la gavana wako na jina la kaunti yako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananua au @KTN News ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukiuliza wajuzi wetu iwapo ahadi hizo zina nafasi ya kutekelezwa mwaka huu au wote watajihusisha na siasa na kukuacha hoe. Tutumie maoni hayo ili tuweze kuyaangazia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Na bado mtazamaji, tunapotathmini utendakazi katika kaunti leo, tutupie macho miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa, na kabla ya kujihusisha na mahojiano yetu tutupie macho uzinduzi wa kituo cha kuegesha magari cha Maungu ambacho kimezinduliwa kupitia ushirikiano baina ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta na serikali kuu. Yafuatayo ni mahojiano niliyoyafanya na mkurugenzi wa biashara kaunti hiyo Richard Kibengo.
Salama sana.
Karibu, karibu sana Taita Taveta County.
Asante kwa kutukaribisha. Asante sana.
Kwa majina naitwa Richard Kibengo, mkurugenzi wa biashara na masuala ya jamii katika kaunti ya Taita Taveta. Hapa tuliposimama, hiki ni kituo tunachokiita Maungu Lorry Park ambacho kinatumika katika kupark zile lori. Mpangilio ulio hapa ni kwamba badala ya kuweka zile lori kule nje, zile lori zinaweza zikapark hapa ili kwamba zikaweza kutoa revenue katika kaunti ya Taita Taveta, na pili pia kuweka sanity katika hii Maungu, kwa sababu katika ile miaka ya nyuma tumekuwa na mambo mengi ambayo hayakuwa sawa, kwa mfano masuala ya security, kwa sababu katika kituo hiki tunatarajia kwamba tutaweka zile kamera za CCTV kwamba sasa wale watakao park lori zao hapa zitaweza kuwa na usalama. Pili, tunachohakikisha hapa pia kwamba kuna ile child prostitution, kwa sababu kutakuwa na sheria kali kwamba mtu yeyote atakayeingiza lori yake hapa, basi watoto watakuwa ruhusiwi kuingia katika kituo hiki.
Ukahaba na malori ya, hivyo viwili vinahusiana vipi?
Kikubwa ni kwa sababu madereva hawa ni watu ambao wako katika safari, kwa hivyo wanakuwa wako na pesa. Sasa wakiweza kwenda mahali ambapo ile economy ya sehemu hiyo iko chini, basi kuna ile tendency kwamba wanaweza katake advantage ya wale watu wa sehemu hiyo, kwamba kwa sababu watahitaji kwa muda mfupi wakati wanaendelea na safari zao. Alafu pia utaangalia kwamba elimu pia tumekuwa chini katika elimu, kwamba watoto wengi wamekuwa haendi shule. Sasa they take advantage of that ignorance level. Kwa hivyo wakipata msichana watapata kwa bei ya chini zaidi. So imekuwa na tatizo kubwa katika sehemu hii ya Maungu. Ndio.
Kwa hivyo katika kituo hiki kuna nini na nini? Naona kuna vyumba huku. Hivi vyumba ni vya nini?
Sasa katika Maungu Lorry Park kile tunachotarajia kwamba hapa kutakuwa na accommodation. We have a total number of 70 rooms ambazo ziko katika hii Maungu Lorry Park. Kwa hivyo wale madereva wakija hapa wataweza kulala. Tuko na restaurants ambazo nitakuonyesha, tuko na maduka. Kwa hivyo it's a complete premise where these wale watakaokuwa nakuja wanaweza kupata vitu hivi vyote kwa wakati mmoja.
Kwa hivyo hivi ni vyumba vya kulala hivi.
Hivi ni vyumba vya kulala.
Na vinapangwa, nani anayepangisha? Nani anayesimamia hiki kituo?
Sasa mpango uliopo ni kwamba serikali ya kaunti imetoa nafasi hizi kwa wananchi kuweza kufanyia biashara. Kwa hivyo kama hii guest room itapangishwa kwa mwanabiashara ambaye ataweza kuirun, ataweza kutumia sehemu hii kuweza kujipatia kipato na pia kuweza kulipa ile ada katika serikali ya kaunti. Ndio.
Kwa hivyo huu ni mfano tu wa mojawapo ya vyumba.
Huu ni mfano wa chumba hicho. Sasa wataweka kitanda hapa, wataweka television, na sasa yule dereva kwa sababu ile safari mrefu anaweza akapumzika, akajipatia kinywaji, akajipatia chakula na akanunua kitu na ndio endelee na safari. Kwa hivyo tuko na maduka 20. Kwa hivyo haya maduka 20, kila duka litakuwa limepatiwa mwanabiashara. Tuko na room 70 ambazo kuna na 10 blocks. Kwa hivyo hao ni wanabiashara saba ambao kila mmoja atakuwa na block yake moja moja. Tuko na restaurant nne ambayo pia itakuwa imepatiwa kila mwanabiashara kuweza kuimanage. Sasa wakati wa ile allocation ya hizi nafasi Tulipatia priority kwa vijana, wamama na walemavu. Kwa hivyo kuna ile 30%. Kwa hivyo ile 30% ya wale watakuwa wana run hii Maungu Lorry Park ama sehemu za biashara watakuwa ni wamama, vijana na walemavu.
Biashara yangu nimeamua kuanzisha kuweka machemicals za kutengeneza sabuni, na katika hii tunajua magari mengi yatakuja na yatataka kuoshwa na sabuni, yanatumia kuoshwa na hii sabuni. Hoteli nyingi zinatumia hii sabuni, ground nyingi inatumia, kina mama wengi wanatumia hii sabuni. Sasa kwa hali yetu hii ya ukavu, tukaona hii sabuni tukianza kuempower kina mama, wanakuja na wafundisha na wao wanaendelea kufundisha wenzao na kuitumia kwa nyumba zao, hata angalau tuondoe umaskini na ajira iwe kwa kina mama.
Hii ni mojawapo ya zile restaurants ambazo ziko katika Maungu Lorry Park.
Jambo.
Sijambo sijui.
Habari yako madam? Ndio.
Karibuni.
Asante sana. Ndio.
Unasikiaje?
Nasikia tu poa. Karibuni.
Asante. Tutakuja kula lunch.
Sawa, mko around.
Haya.
Sasa zile hoteli zote nne, kwa sababu zote ni size moja. Sasa zote zikiweza kufunguliwa, basi tunahakika kabisa kwamba zinaweza zikaserve yale magari yote na wale watu wote ambao watakuwa wanakuja sehemu hii.
Kwa hivyo hii nafasi inatosheleza watu wangapi? Kama malori mangapi ambayo yanaweza kuegeshwa hapa?
Zile trailer zinazoingia hapa kwa jumla ni 182, 182 trailers ambazo zinazoingia comfortably katika hii lorry park particular day.
Na ukahaba mtaudhibiti vipi? Umesema kwamba wale wasichana wadogo hawataruhusiwa kuingia, lakini mtu anapokuja na mtu wake mtafanyaje?
Ndio.
Mtadhibiti vipi mambo kama hayo kufanyika?
Cha kwanza vile nimesema ni kwamba tuko na clear one entry point na one exit point. Kwa hivyo sasa wewe kama utakapokuwa unaingia hapa, cha kwanza mpaka udhibitishe kwamba yule mwenzako ulionaye kwamba ana kitambulisho kwa mfano. Sasa wale ambao wana operate hizi lodges hapa, tumekubaliana kabisa kwamba katika lodges hizi hakuna mtu ambaye atakuwa admitted bila kutoa kitambulisho, driving license ama kidhibitisho kwamba amepitisha ile miaka 18.
Haya, asante.
Asante sana.
Tunasubiri kuona vile mambo.
Naam, na bila shaka tunasubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Na iwapo wewe ni mkazi wa eneo la Taita Taveta, tueleze, je, kituo hicho kimekufaa? Kufikia sasa kituo hicho kimekufaa? Naona jumbe ni nyingi ambazo mmezituma. Leo tumekuuliza katika mwaka huu ambao umepita, gavana wako ahadi ambazo alizitoa amezitekeleza au la? Nisome kauli mbili tatu kabla ya kuwahusisha wageni wetu. Reverend Harrison Kosgei anasema kaunti yangu ya Nandi gavana amefanya kidogo sana, japo hapa Lessos Town hajaweka mataa, aliweka mataa 5 kati ya 29. Francis Nguku anasema asante dada, tunakupongeza kwa kazi nzuri, shukran sana. Kevin kutoka mtandao wa Twitter anasema gavana wangu ni wa Kisii na hakuna kitu ambacho amekitekeleza. Unatueleza wewe ni Kevin ukiwa kaunti ya Kisii. Francis Nguku, naam, mimi ni Apostle Ngumbao Nguku nikiwa Karatina Town, Nyeri County, ni kilio tu. Bwana Gachagua, barabara ziko wapi? Bon Brown Boni anasema happy new year, happy new year to you too. Mimi ni George kutoka Homa Bay. Katika kaunti ya Homa Bay hakuna lolote hata kidogo. Gavana kazi yake ni hatujui anatumia vipi pesa za kaunti. Huyu ni gavana wetu ni Cyprian Awiti. Tunataka kujua kutoka kwa gavana, je, huyu anayelalamika ni kweli au si kweli? Ni mwingine, gavana wangu ni Alfred Mutua wa Machakos, amejaribu asilimia 50 ya ahadi alizotuahidi. Huyu ni Roda Mika. Shukran sana, huyo ni mmoja kati ambao wanatuma jumbe zao. Jina langu ni Naserian kutoka kaunti ya Narok. Gavana Tunai aliahidi kutengeneza barabara, mahospitali haina madawa, na hivi Maasai Mara inaleta mabilioni ya pesa kila mwaka. Tunasumbuka sana sisi watu wa Narok. Gavana, umesikia hilo? Gavana wangu ni kaunti ya Kericho ambayo inaongozwa na gavana Chepkwony. Barabara Kisiara sub county, hasa katika eneo la Roret SDA, twauliza gavana Chepkwony, barabara hujatimiza hiyo ahadi. Huyu ni Kiprono akiwa kaunti ya Kericho. Stephen akiwa Tharaka Nithi County anasema sijui ni mlaumu nani kwa kutotekelezwa kwa miradi ya maendeleo katika eneo hili, kwa sababu barabara mbovu hasa katika maeneo ya Chiakariga, Marimanti, Gatunga hadi Meru. Mungu tu ndiye atakayetuokoa.
Mimi ni mzazi mlemavu asiye na kazi na msichana hilo nitaliangazia baadaye. Mwingine anasema Waithaka Mbugua, Nyandarua County, aliahidi barabara moja ya kushikanisha Ndemi na Kariamu itaundwa. Hujui iwapo gavana atatimiza hilo. Mwingine, tunaposoma jumbe mbili za mwisho kabla ya kuingilia mahojiano, nimetoka kaunti ya Meru, gavana wangu ni Peter Gitarau Munya, ametekeleza matakwa ya Wameru. Mimi ni Mutweri, huyu ameridhika. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu aliahidi kuweka ua ili kudhibiti ndovu kula mimea ya wakulima. Ua liliwekwa hafifu sana likavunjwa na ndovu. Sasa wakulima hulala mashambani wakichunga mimea yao. Huyu ni George kutoka Gatundia, Laikipia. La mwisho, mambo, naitwa Dennis Mutuma Micheni kutoka kaunti ya Meru. Gavana Peter Munya aliahidi kuweka lami njia ya Kieni Kiandege hadi Nkongwe, lakini bado hajatekeleza hilo. Naona wengi wenu hamjaridhika na mambo na ahadi ambazo zilitolewa na magavana wenu mwaka uliopita wa 2016. Je, ungependa wafanye nini? Tutaangazia haya yale ambayo hawakuyatekeleza, lakini ungependa nini kifanywe mwaka huu na zile ahadi ambazo bado hazijatekelezwa, je, kuna nafasi ya kuzitekeleza? Wageni wetu wako studioni, mmoja ni mjuzi wa masuala ya siasa, mwingine ni mtaalamu wa masuala ya ugatuzi. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali.